Sisi mnaotuona hapa ni sehemu ya kwanza watiania, tukawa wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hatimaye mwenzetu mmoja kati yetu ameteuliwa na chama kwa ajili ya kupeperusha bendera ya CCM. Mnafahamu kwamba hili ndio jimbo pekee lililokuwa na wagombea wengi kuliko wote, jimbo la Kibamba. Tulikuwa wagombea au watiania mpaka wagombea 176. Ni watu wengi kwa kweli. Lakini sisi tulijiongeza, tukafanya zaidi ya kugombea tu. Labda kabla sijaanza kueleza madhumuni mengine, ni vizuri nitambulishe uongozi wangu kwanza. Sisi tulikutana mapema kabisa wakati tumetia nia, tukasema tutengeneze umoja, urafiki, undugu, kwa sababu wote ni wana CCM, lakini pia tuoneshe mfano kwa wengine wote Tanzania. Maanake tumejitokeza wengi sana katika majimbo za awamu hii kutokana na utendaji bora wa Mheshimiwa Rais wetu, mwenyekiti wetu wa chama Dr. John Pombe Magufuli. Mnafahamu jinsi ambavyo amefanya mambo makubwa kwa nchi hii. Kwa hiyo watu wengi tumejitokeza kwa sababu ya hamasa. CCM awamu hii tumejitokeza wengi, haijawahi kutokea. Na katika jimbo letu ndio limeongoza. Tukasema ni vizuri sasa tuoneshe mfano. Kwa hiyo tulikutana sisi, tuna kamati kadhaa. Tuna kamati kwanza, tuna uongozi, tuna mwenyekiti ambaye ni mimi, naitwa Dr. Mkumbo Mitula. Tuna makamu mwenyekiti anaitwa Emma Beda. Tuna katibu ambaye ni wakili msomi Precious. Kuna katibu msaidizi. Tukasema hapana, sisi kama wagombea lazima hii hazina iliyopo ndani ya chama na sisi kama timu moja lazima tufike mahali tusaidie chama, tuwe na chama kwa maslahi mapana ya chama. Kwa hiyo tumevunja leo tunavunja rasmi makundi yetu sisi wenyewe kwa hiari yetu, hatujakusanywa na mtu, ndio maana tuko wenyewe. Tumejiorganize wenyewe, tukasema tutavunja makundi wenyewe, lakini kwa maslahi mapana ya chama. Kitu kingine ambacho napenda kukisema ni kwamba katika 176 tulijua mmoja atapita, na azimio letu ni kwamba tutamuunga mkono kwa hali na kwa mali. Kwa hiyo hapa tumekusanyika tuthibitishe ulimwengu na nchi nzima na watu wengine wote kwamba tuna mapenzi mema na chama na tumeamua kuvunja makundi yetu kwa ajili ya kumsapoti, kumuunga mkono mwenzetu, si mwingine bali Issa Mtemvu kwa jimbo la Kibamba.
CCM oye!
Oye! Kwa hiyo hilo ni number 1. Lakini pia hii kamati imeonekana inakwenda mbele zaidi hata jimbo la Ubungo, kwa sababu katikati yetu kuna wenzetu pia wa Ubungo, jimbo la Ubungo. Sasa sisi ni wilaya moja, wilaya ya Ubungo ya kichama, na wenzetu pia wa Ubungo wamesema kamati hii hii tuitumie kwa ajili ya kuungana kwa pamoja ili kuinua na jimbo la Ubungo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tuna wawakilishi wa Ubungo. Kwa mfano kuna wawakilishi wa Ubungo, naomba nionyeshe mkono kidogo pale. Hawa ni wagombea wa Ubungo. Tunataka tufanye kusanya nguvu kwa sababu wale wenzetu walikuwa ni 111, sio? 111, sisi 176. Kwa hiyo tunakusanya nguvu ya pamoja. Nia yetu ni kumthibitishia kwanza mwenyekiti wetu wa chama na chama na maamuzi aliyofanya. Kimsingi maamuzi yaliyofanywa na chama tumeyakubali CCM oye!
kabisa.
Viongozi wetu wa chama muwe na amani. Tupo watu jeuri ya chama, tuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi na tumeshikamana pamoja, tuachani, hamna mmeguko, na tunawatia moyo. Mchakato uliofanyika uko sahihi na tunaunga mkono kila kitu kwa maslahi mapana ya chama. Lakini pia sisi binafsi tumesema hata baada ya jambo hili sisi umoja huu unaendelea. Yaani chama kimetuunganisha na kimefanya. Kwa hiyo hapa tuna wataaluma mbalimbali. Tunataka kutuuzishia ulimwengu kwamba ni hiyo, kwamba tuko pamoja na tunataka tutangazie Tanzania kwamba sasa hivi Kibamba ambalo kama tunavyofahamu hii ni wilaya mpya na jimbo hili limekuwa chini ya mkono wa upinzani kwa muda mrefu, lakini kwa utendaji bora wa chama chetu chini ya mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Magufuli pamoja na utendaji wake wa serikali, nadhani sasa ni wakati wa kuirudisha Kibamba chini ya mkono wa CCM. Ni wakati pia wa kuirudisha Ubungo chini ya mkono wa CCM.